Uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kwa Kiingereza unaweza ukaita door to door evangelism, lakini pia tuna mpango wa kwenda outreach kufanya umisheni kule. Amen.
Amen.
Sasa wakati fulani fulani nimewahi kufanya uinjilisti ama ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa unakuta unaenda na mtu, badala ya kufanya kumhubiria mtu, yanafika sasa, yani yuko empty. Anachoishia ni kumwambia tu jioni uje kwenye mkutano pale. Amen. Au unamwambia basi kanisa letu liko pale, uje uokoke. Amen. Basi leo na chukua nafasi hii nitakupeleka kupitia maandiko sehemu moja moja. Amen. Angalia mambo muhimu ambayo sio kwamba nitakufundisha yote, lakini utapata basics au hints au itakupanua ufahamu na mipaka yako wakati unapoenda kuhubiri, uwe na content zinazotokana na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza tuangalie ni mtu gani ambaye anatakiwa kwenda kuhubiri hiyo injili. Amen.
Amen.
Sasa naomba mfanye hivi. Somo nimeliandaa na nimelitype kwenye Word. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama unaweza ukachukua muda wako ukanisikiliza, baada ya kufundisha nitaishare kwenye WhatsApp group.
Amen.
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 Kwa hiyo don't concentrate kwenye kuandika. Ila kama uko kasi unaweza kutumia Biblia yako itapendeza. Amen.
Amen.
Lakini tumia muda wako concentrate kwenye kufanya nini? Kunisikiliza. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Sasa mtu ambaye anatakiwa kwenda kuihubiri hiyo injili. By the way, Yesu Kristo alisema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Haleluya.
Amen.
Sasa ni mtu gani anayetakiwa kuhubiri hiyo injili? Haleluya. Mtu anayetakiwa kuhubiri hiyo injili wa kwanza kabisa, kuna watu ambao Mungu amewachagua, amewapaka mafuta na amewatenga rasmi kwa ajili ya hiyo kazi. Amen.
Amen.
Efeso 4:11 anasema naye akatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu, kwa makusudi ya kuwakamilisha watakatifu wote, ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe.
Ujengwe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wapo ambao Mungu amewatenga na kuwaita kwamba hawa watakuwa ni mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Na leo wote wapo na kazi zao zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo hao ni watu wa namna ya kwanza. Amen.
Amen.
Alafu sasa mtu mwingine wa aina nyingine ambaye anatakiwa kuihubiri injili ni kila mtu ambaye amemwamini Yesu. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ambaye amemwamini Yesu. Haleluya. Ukiangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 5, kianzia kwenye mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20, inaelezea habari za mwanaume mmoja aliyekuwa anakaa kwenye makaburi. Haleluya. Alikuwa wamemfunga mara nyingi, lakini wanamfunga anakata vifungo. Anakaa kwenye makaburi, watu wakashindwa hadi kumkamata, lakini siku alipokuja Yesu akamwombea. Haleluya. Yesu alimwombea akamtoa mapepo waliokwenda kuwaendea wale nguruwe 2000. Amen. Sasa huyo mtu alikuwa anakaa makaburini. Haleluya. Sema ni mwenye dhambi, huenda alifanya yeye au wazazi wake. Sasa amefunga yuko makaburini, lakini Yesu alipomtoa pepo, unaona huyu mtu anaanza kwenda kuhubiri katika maeneo ya Dekapolis. Chukua Biblia yako chap chap nisomee Marko sura 5 mstari 20. Yaani mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini. Haleluya. Anakaa wapi? Makaburini. Immediate baadaye Yesu kumtoa mapepo, ameanza kuwa mhubiri katika eneo la wapi? Dekapoli. Amen. Alafu ukiangalia kwenye Luka sura ya soma Marko 5 mstari 20.
Pia anasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu.
Amen. Sasa hivi hebu angalia mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini, amejaa mapepo, si ndio? Immediate Yesu amemaliza kumfungua, sasa amemwamini Yesu, anaanza kuwa mhubiri katika maeneo ya wapi? Ya Dekapoli. Sasa wewe ambao umekaa CASFETA ile miaka na miaka, wewe ni zaidi yake. Amen. Kwa hiyo sasa hata kama yule mtu alikuwa anakaa makaburini, hakuwa mtume wala hakuwa nabii, lakini immediate baada ya kumwamini Yesu analo jukumu la kuhubiri Injili. Kwa hiyo hata wewe ambao umemwamini Yesu unalo jukumu la kuhubiri Injili. Amen. Mtu mwingine, chukue sample tu ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Maria Magdalena. Ukiangalia kwenye Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, unaona wakati Yesu alipokuwa anafanya huduma, walikuja watu.
Haleluya. Mmoja wa huyo ambaye alitolewa pepo mmoja alikuwa anaitwa Mariamu Magdalena ambaye alitolewa pepo saba. Amen. Huyo mtu alimwamini Yesu na akaanza kutembea na Yesu mpaka Yesu alipofufuka. Yesu alipokufa na akafufuka. Mtu wa kwanza kumtokea alikuwa ni Mariamu Magdalena. Na huyo ndiye aliyekuwa mwinjilisti wa kwanza kuhubiri habari ya ufufuo wa Yesu Kristo. Amen. Sasa kama mtu ambaye alimwamini Yesu na akatolewa mapepo, baada ya kumwamini Yesu sasa anakuja kuwa mhubiri wa habari ya ufufuo wa Yesu Kristo na nguvu na mambo makuu ambayo yametendeka wakati Yesu Kristo alipofufuka. Wewe ambaye umemwamini Yesu na umekaa katika mafundisho haya kwa muda mwingi, unalo jukumu la kuhubiri Injili. Amen. Hivyo basi nitamaliza kwa kusema kwamba kila ambaye ameitwa amepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi, analo jukumu la kuifanya hiyo kazi. Amen. Lakini pia hata wewe ambaye umemwamini. Haleluya. Jambo jingine taongelea kuhusu maandalizi. Wakati unajiandaa kwenda kuhubiri Injili, ufanye maandalizi gani? Haleluya. Sio unaibuka ibuka tu. Amen. Kwa mtu ambaye amepakwa mafuta kuifanya hiyo kazi, haleluya, ninamwambia hivi, uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Haleluya. Lakini maandalizi ya muhimu ambayo unaweza ukayafanya ya muhimu sana, wewe umepakwa mafuta na Mungu au hata kama Mungu atakuita kwenye hiyo kazi kuspecialize kwenye kuhubiri Injili, lakini tunaenda kufanya wote kazi hiyo kwa pamoja. Maandalizi ya msingi sana ambayo ni ya lazima. Kitu cha kwanza, uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Na kitu kingine, uwe na neno la Mungu. Unapokwenda kuhubiri usiseme maneno yako mwenyewe. Amen. Hiyo kazi ya Injili hujaanza wewe. Haleluya. Alikuwepo Yesu akaifanya na alisema maneno yake na alitoa maagizo ambayo yapo katika neno la Mungu. Unapofanya hayo maandalizi, hakikisha una nguvu ya neno, una nguvu ya Roho Mtakatifu na una neno la Mungu. Amen. Yaani hivyo ni vitu vya msingi sana. Nguvu ya Roho Mtakatifu utaipataje? Biblia imeillustrate njia nne ambazo mtu unaweza ukapata nguvu ya Roho Mtakatifu. Njia ya kwanza, kuna watu wamejazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Nani? Yohana Mbatizaji. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Unamwona pale Yohana Mbatizaji amejazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Njia nyingine kupitia kuomba. Iangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unaona wanafunzi walipokuwa wamekusanyika kwenye chumba watu 120, walipoomba ghafla ukaja uvumi kutoka mbinguni na ndimi za moto zikawakalia, na wote wakaanza kwenda kwa lugha mpya kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kila mmoja kutamka. Amen. Njia ya tatu ambayo unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu, kuwekewa mikono. Haleluya. Hii njia ya kuwekewa mikono ipo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakati alikuja ni Paulo au Apolo, akamwambia kwamba je, mlipoamini mlipokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Wakasema la, hapana. Akawaelezea habari za ubatizo, lakini akawawekea mikono, na baada ya kuwawekea mikono wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Lakini pia njia ya nne ambayo mtu unaweza kujazwa Roho Mtakatifu ni kupitia kulisikia neno la Mungu. Wakati mhubiri akiwa anahubiri sehemu fulani, wakati mitume wanahubiri, watu walijazwa Roho Mtakatifu. Hajawekea mikono wala hawajaomba, ila wakati mitume akiwa anahubiri, watu walijazwa Roho Mtakatifu. Mitume akasema, sasa ikiwa watu hawa walijazwa Roho Mtakatifu, ni nini kinachozuia watu hawa wasibatizwe? Amen. Kwa hiyo kupitia njia hizo nne, kama ulimisi ya kwanza ukizaliwa umejazwa Roho Mtakatifu, hizi njia tatu unaweza ukafanya nini? Ukazitumia. Haleluya. Unaweza ukaomba mwenyewe, unaweza ukawekewa mikono, unaweza ukalisikia neno. Kama sasa hivi wakati unahubiri unaweza ukalisikia neno na ukapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Amen. Lakini kwenye upande wa neno la Mungu unapokwenda kuhubiri, usitumie neno lako, usitumie maneno yako. Sit down, read the word of God. Soma neno la Mungu. Amen. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4, sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 5, Mtume Paulo anasema hivi: na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe kama hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapokwenda kuhubiri, usitegemee kwamba utatumia hekima yako, utatumia filosofi zako, au utatumia zile elimu zako nyingine nyingine zile. Haleluya. Kwamba sasa kwa hii nitaweza kumshawishi, nitamweleza mtu.
Ataweza kufanya nini? Kumwamini Yesu. Wewe huwezi kumgeuza mtu. Ili unapokuwa na nguvu ya Mungu, unapokuwa na Roho Mtakatifu, kupitia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako na dalili za nguvu na udhihirisho wa kazi ambazo wakati utakuwa unahubiri utazifanya. Amen. Mtu ataweza kugeuzwa na kumwamini Yesu Kristo. Siku moja Yesu alisema hivi, ikiwa hamniamini basi zioneni kazi, kwa maana kazi zangu zenyewe zinafanya nini? Zanishuhudia. Haleluya. Kwa hiyo sasa unapokuwa umejazwa nguvu, una neno la Mungu, kazi zitaweza kudhihirika. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 anasema hivi, waniamini wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Amen. Hata kila kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Amen. Unasema watasema kwa lugha mpya. Amen. Sasa kuna matendo mengine ambayo yanaendelea pale, yanaendelea pale, yanaendelea pale. Lakini pia nasema hivi, watatoa pepo. Kwa hiyo sasa unapokuwa na nguvu za Mungu, una ujazo wa Roho Mtakatifu na neno limekaa kisawasawa katika moyo wako. Haleluya. Daudi anasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisije nikakutenda. Sasa unapokuwa na neno la Mungu limekaa kwa wingi katika moyo wako, unapoanza kuhubiri na ukiwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu, ni dalili tosha ikiwa kwamba watu hata kama hawataamini yale maneno unayoyaambia, basi waziamini kazi. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa anahubiri, kuna kazi ambazo alikuwa anafanya nini? Anazifanya. Haleluya. Alifufua wafu, alitoa pepo, alipoza wagonjwa, aliponya wakoma. Kazi nyingi ambazo alifanya nini? Alizifanya. Alitembea juu ya maji na miujiza mingi ilitembea. Amen. Lakini yeye huyo huyo alisema hivi, ikiwa hamniamini basi zioneni kazi. Haleluya. Kwa sasa kama watu hawakumwamini Yesu akamwambia kwamba uzione kazi, wewe unapoenda kuhubiri, hebu tafuta kuwa na nguvu ya Mungu, tafuta kuwa na neno la Mungu, ili kwamba sasa uende katika ukamilifu timilifu. Neno lipo, udhihirisho wa nguvu upo, na kazi zinatendeka na kazi ya injili inahubiriwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Aliyoko kwenye eneo la maandalizi itakuwa tumemaliza. Sasa umeshajiandaa kama ni kufunga siku 40 ama siku 3. Haleluya. Au umeomba kwa namna utakapokuwa umeweza, unaanza sasa kwenda kuhubiri. Amen. Sasa niongelee kwa upande wa kuhubiri door to door. Haleluya. Kwa wale watakaosimama madhabahuni, kwenye pulpit, kwenye altar, hiyo ni mission nyingine. Niongelee kwa wale ambao tunaenda kufanya door to door evangelism. Amen. Kwa nifanye sample hivi. Suppose mimi hapa naenda kuhubiri, si ndio? Kwa natoka zangu nyumbani na kwenda nikiwa nahubiri. Maji hapo nimeshika Bible yangu. Natembea. Amen. Kwa natembea huku nanena kwa lugha. Si ndio? Unatembea ukiwa unafanya nini? Unanena kwa lugha. Unatembea unafanya nini? Unanena kwa lugha. Usitembee sasa unaangalia kichwa, utapoteza concentration. Amen. Lakini ukiwa unatembea unanena kwa lugha, unatembea unanena kwa lugha, moto unazidi kulipua, moto unazidi kuwasha moto ndani yako. Ukifika kwa mtu unaanza uko fire fire. Nafika kwanza unamsalimia. Kijana, habari ya saa hizi? Nakwambia sawa. Sasa unajitambulisha, si ndio? My dear, mimi naitwa Mtume Datus Sebastian. Wewe naomba nikutambue, wewe unaitwa nani?
Oh, naitwa Francis.
Okay. Sasa mimi hii hapa niko hapa nataka nikueleze habari za Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa sasa umejipanga, wakati unatembea unanena kwa lugha, alafu unafika kwanza unamsalimia mtu, alafu sasa unaanza kumwambia habari za nani? Za Yesu. Amen. Unaanza kumwambia habari za wokovu. Haleluya. By the way, ukisoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo ina sehemu nyingi. Lakini one of the best doctrine ambayo unaweza ukaitumia kuhubiri Injili, haleluya, ni kupreach about Jesus. Sema Jesus.
Jesus.
Kuhubiri kuhusu nani? Yesu Kristo. Zipo injili za aina nyingi, zipo za mafanikio, zipo za nini. Lakini ukihubiri kwa habari ya Yesu ambaye Mungu alimtoa ili afe kwa ajili ya wanadamu, ya kwamba kila mwamini asipotee, bali apate kuwa na uzima wa milele. Amen. Ukahubiri kwa namna Yesu alipokuja akaishi hapa duniani, akatembea, akafanya kazi, akahubiri, akapigwa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu, akafa na akafufuka. Amen. Ukahubiri kwa habari ya jina la Yesu, ukahubiri kwa habari ya damu ya Yesu, ukahubiri kwa habari ya maisha ya Yesu Kristo, ukahubiri kwa habari ya kazi ambazo alizifanya Yesu, uwezo wake na mamlaka ambayo ametuachia sisi. Ni one of the best doctrine ambayo unaweza kufanya nini? Kuitumia kuhubiri. Haleluya. Mtu uko dhambini, usiende kumhubiria mafanikio.
Yeah.
Itamfaa nini akipata ulimwengu mzima na kukosa uzima wa milele?
Haleluya. Mtu uko dhambini, usiende kumhubiri habari za utajiri. Haleluya. Mhubiri habari za toba, habari za msamaha. Amen. Mhubiri habari za nani? Yesu Kristo. Kwamba atakapokwisha kumpata Yesu Kristo, akaliamini jina la Yesu Kristo, basi uzima milele anafanya nini? Anaupata. Haleluya. Sasa unapoanza kumhubiri au kumweleza mtu, tumia maandiko. Haleluya. Yaani katika yote tutakayokuwa unafanya nini? Unayafanya. Tumia nini? Maandiko. Sasa kuna mtu anakuambia, mimi sasa waga sisomagi Biblia. Kwa sasa hata nikishika Biblia sijui sasa nikianza kumwambia mtu kwa habari ya kwamba aokoke, Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, kwamba hatuna jina jingine tulipewa wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu, pia hakuna nini, hakuna nini. Sasa anaanza kuwaza kwamba sasa mimi nitamwambia nini? Amen. Nimechukua muda, nimesoma Biblia na nimechambua baadhi ya vifungu ambavyo vitakuwa ni msaada kwako. Simaanishi kwamba nilichambua vyote, ila vifungu vingi nimeviselect ambavyo vinahusiana na habari ya kwa nini ya kuhubiri, ambavyo unaweza ukavitumia wakati unafanya uinjilisti. Haleluya. Usiandike, nimeshaviandika tayari vipo. Utaituma document kwenye nini? Kwenye group la WhatsApp. Kwa hiyo concentrate kwenye kusikiliza. Haleluya. Kimoja cha kwanza kinatoka kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18, unaposema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 30 hadi 31 anasema kwamba kisha akawaita nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, muamini Yesu, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Kwa hiyo viko vifungu vingi ambavyo nimeselect hapa. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwa kuwa ni Bwana na kumwamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo hebu jaribu kutumia sample ya maandiko kama hayo. Amen. Kwamba sasa unamwambia kwamba ukimwamini Yesu Kristo na ukamkiri kwa kinywa chako utaokoka na kitu utapata haki. Sasa unapokuwa na maandiko ya namna hiyo, tumia andiko la namna hiyo, alafu sasa kutoka katika hiyo jenga hoja, mwambie sasa inabidi ufanye nini? Uokoke. Mwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo utaokoka, na ukimkiri kwa kinywa chako utafanya nini? Utapata haki. Haleluya. Lakini endelea kutumia maandiko mengine mengine. Kuna andiko hapa nasema kwamba Marko 16:16 anasema hivi, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hebu mueleze mtu kwamba sasa unatakiwa muamini Yesu ili ufanye nini? Uokolewe, kwa sababu atakayemwamini ataokolewa, asiyemwamini atahukumiwa. Lakini pia kwenye Yohana 3 mstari wa 36 anasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hata anaona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Haleluya. Kwa hiyo tumia maandiko namna hiyo. Amen. Nimeselect maandiko sample iko package ya kutosha hapa. Amen. Kuna tegemea kwamba hata kama wewe ni mzembe wa kusoma Biblia, wangapi wasome Biblia? Onyeshe mkono. Amen. By the way, nina audio Bible. Haleluya. Nina audio Bible ya Kiingereza, King James Version na ya Kiswahili. Lakini pia kwa wale wanaotoka kanda za Bukoba na hadi ya Kihaya. Amen. Kwa hiyo kama uko mzembe kwenye kusoma Biblia, naweza nikakupatia hata sample za hivyo. Ukiwa umekaa, ukishinda basi kuchukua hard copy, tumia hata hard copy, maandiko yaingie wapi? Haleluya. Utakuja na flash nitakupatia. Haleluya. Yako maandiko mengi mengi. Haleluya. Lakini sasa wakati unamwambia mtu kuna vipengele vya muhimu ambavyo unaweza kufanya nini? Ukavizingatia. Haleluya. Vipengele vya muhimu ambavyo unaweza ukavizingatia au ukavipata wakati unamweleza mtu, baadhi yake ni hivi: mueleze kwanza habari za Yesu. Amen. Hebu mfunue Yesu Kristo kama Mwokozi. Tumia maandiko, tumia neno la Mungu, mfunue Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliyetolewa na Mungu ili kwa kupitia yeye ulimwengu mzima uokolewe. Amen. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kukizingatia, mueleze mtu kwamba yeye ni mwenye dhambi. Haleluya. Mueleze kwamba yeye ni nani? Ni mwenye dhambi na anatakiwa afanye nini? Atubu. Utamwambia wewe ni mwenye dhambi, atakwambia hapana, mimi sina dhambi. Jidefend kutumia maandiko. Amina. Sample ya package ipo hapa imetulia. Andiko la kwanza nasema hivi. Unaweza kumweleza mtu kwamba ni mwenye dhambi. Sasa ni dhambi ya aina gani? Kuna dhambi ambazo tumezirithi kutoka kwa wazazi wetu, lakini kuna dhambi ambazo mtu ametenda mwenyewe. Amen.
Hapa kwenye Maombolezo 5:7 anasema hivi, baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, nasi wayachukua maovu yetu. Kwa hiyo hata kama yeye hajatenda dhambi, lakini baba zake au tangu Adamu walitenda dhambi, kwa hiyo yeye anayechukua maovu yao. Amen. Kutoka 20 mstari wa 5. Wakati Mungu anamwambia Musa kwamba usifanye sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini au wapi, anakuambia kwamba usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana ni Mungu mwenye wivu. Ila anaendelea kusema hivi, nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo hata kama yeye mwenyewe hajatenda dhambi, kuna dhambi ambazo alitenda baba zetu. Haleluya. Tangu Adamu usile tunda hili akawa. Amen. Kwa hiyo dhambi bado iko kwa nani? Kwa huyo mtu. Lakini pia unaweza kumwambia kwamba kuna dhambi ambazo amefanya nini? Amefanya yeye mwenyewe. Haleluya. Ukimwambia Warumi 3:23 nasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haijamexclude mtu na yeye yumo. Haleluya. Kwa hiyo tumia andiko hilo muhakikishie kwamba wewe ni mwenye dhambi na ukitubu Mungu atakufanya nini? Atakusamehe. Haleluya. Lakini pia unaweza kumueleza kwa habari ya Galatia 5 mstari wa 19 hadi 21, basi matendo ya mwili ni haya: wivu, uchafi, uzinzi, uasherati, fisida, faraka, ulevi na mambo yanayofanana na hayo. Muhakikishie kwamba kama unafanya mambo ya jinsi hiyo hautaurithi ufalme wa Mungu, basi hivyo wewe ni mwenye dhambi. Unatakiwa ufanye nini? Utubu. Akijitetea jitetea, kasema najua mimi sijafanya dhambi, mimi, mpe andiko tu. Amen. Mwambie Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya. Asiwe mjanja mjanja kujificha jificha na kusema kama yeye hana dhambi. Amen. Wakati hajamwamini Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tumia hayo maandiko, muhakikishie kwamba yeye ni mwenye dhambi. Kwa hiyo atakapomwamini Yesu atafanya nini? Atasamehewa. Si ndio? Lakini pia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na 9 anasema hivi, tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haimo ndani yetu. Bali tukiziungama na kuziacha, yeye ni mwaminifu na wa haki. Haleluya. Kwa hiyo tumia sampo ya maandiko ya namna hiyo. Haleluya. Muhakikishie kwamba yeye ni mwenye nini? Mwenye dhambi. Haleluya. Sasa ukimwambia hivyo ataanza kujisikia hukumu. Kweli nimekosa. Haleluya. Sasa usimwache akiwa katika hali ya kujisikia hukumu. Haleluya. Mwambie sasa anachohitaji kufanya. Mungu ashatengeneza mpango tayari wa kwamba kila mtu afanye nini? Aokolewe. Amen. Kwa sasa huo mpango wa Mungu wa kuokoa wanadamu ni wanadamu wote waokolewe katika Yesu Kristo. Amen. Sasa eleza huo mpango, kusudi la Mungu la kutaka wanadamu wote wafanye nini? Waokolewe, lakini kupitia nani? Kristo Yesu. Amen. Unaweza kuanza na andiko hili linatoka katika kitabu cha Ezekiel 18 mstari 23. Anaposema hivi, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu, si afadhali agaidi akaiacha njia yake akaishi? Lakini pia Ezekiel 18:34 anasema hivi, maana mimi sikufurahia kufa kwake afai, asema Bwana Mungu, gaidi mkaishi. Haleluya. Kwenye Tito 2 mstari wa 11 hadi wa 13 anasema hivi, maana neema ya Mungu iokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo twayafundisha tukataa ubaya na tamaa za dunia. Haleluya. Mathayo 11:28 hadi 30 anamwambia kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Ni Yesu anafanya nini? Anawaita. Amen. Matendo ya Mitume 3:19 anamwambia kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mpate kujua nyakati za kuburudishwa kwake Bwana. Haleluya. Lakini pia Ufunuo 3:20 nasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Haleluya. Lakini pia Matendo ya Mitume 17:30 anasema hivi, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kuwa hazioni, basi anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Amen. Kwa sasa kwa kutumia sample ya maandiko kama hayo, utamhakikishia kwamba mtu ni mwenye dhambi na anachohitajika kufanya ni kufanya nini? Kutubu. Amen. Sasa atubu kwa sababu gani? Yeye akitubu atapata nini? Amen.
Biblia imeandika faida nyingi ambazo mtu atakapokuwa ametubu na kumwamini Yesu atazipata. Haleluya. Ila sasa hapa nitakupa sample ya ambazo unaweza ukazitumia kwamba atakapokuwa amemwamini Yesu ametubu atapata nini? Kitu cha kwanza, atasamehewa dhambi zake zote. Haleluya. Kitu cha pili, jina lake linaandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima. Jambo la tatu, anapata uzima wa milele. Jambo la nne, anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Jambo la tano, anafanyika kuwa kiumbe kipya. Jambo la sita, anaponya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Jambo la saba na kuendelea, utasoma kwenye Biblia expand knowledge yako. Haleluya. Sasa maandiko kudefend hizo point, atasamehewa dhambi zake. Kwenye Waebrania 10:17 nasema kwamba dhambi zako na uasi wako sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo atakapokuwa ametubu, Mungu atafuta yote wala hatakumbuka kabisa. Haleluya. Isaya 1:18, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Haleluya. Lakini pia kwa habari ya kufutwa jina lake kwenye kitabu cha hukumu akaandikwa kwenye kitabu cha uzima, iko hivi: kila mtu aliyezaliwa au aliyewahi kuishi duniani, Mungu ameandika takwimu zake na amemwandika kwenye kitabu cha uzima cha mbinguni. Haleluya. Lakini sasa inapotokea mtu yeyote akatenda dhambi, sema akatenda dhambi, Mungu huwa analifuta jina lake kwenye hicho kitabu cha uzima. Amen. Mungu anafanya nini? Analifuta. Lakini sasa mtu anaporejea tena na kumwamini Yesu, Mungu analiandika tena kwa upya kwenye kitabu cha nini? Cha uzima wa milele. Tuangalie maandiko kutoka kitabu cha Kutoka sura 32 mstari wa 31 hadi wa 33. Imeandikwa, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo ulifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Haya yalikuwa ni maneno ambayo Mungu alizungumza na nani? Na Musa, si ndio? Mungu akamwambia Musa kwamba mtu atakayenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kwenye kile kitabu changu. Haleluya. Lakini sasa mtu anapotubu, jina lake linaandikwa kwa upya kwenye hicho kitabu cha nini? Cha uzima. Sasa ni kitu gani ambacho kinatokea ikiwa mtu jina lake Mungu amelifuta kwenye kile kitabu cha uzima? Ina maana kama amelifuta halimo. Haleluya. Sasa kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 mpaka wa mstari wa 13 hadi wa 15, mstari wa 15 anasema hivi: na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, atatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo tena kitu yake ni kwamba anapomwamini Yesu jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini sasa ikiwa hatamwamini, mwisho jina lake litaandikwa, yaani kama jina lake halitaonekana kwenye kile kitabu cha uzima cha mbinguni, atatupwa katika moto. Haleluya. Na jambo jingine, kama atakapomwamini Yesu atapata uzima wa milele. Yohana 3:36 anasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Lakini pia Yohana 5:24, amini amini namwambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Haleluya. Lakini pia andiko jingine linasema kwamba anafanyika kuwa mwana wa Mungu anaposema hivi Yohana 1:12, alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Amen. Sasa anapotumia andiko kama hilo, mtu anamwonyesha kwamba atakapokuwa ametubu atasamehewa na atafanyika kuwa mwana wa Mungu. Amen. Sasa jambo la mwisho, ikiwa mtu atakuwa ameamini, unaweza ukamwambia sasa, umemweleza hayo yote, umemweleza faida, sasa anahitaji afanye nini? Amwamini Yesu. Haleluya. Cha kufanya usichelewe, chap chap, muongoze sala ya toba. Muongoze nini? Sala ya toba. Kama hujui, tumia Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 15. Haleluya. Lakini unaweza ukatumia alternative hii ambayo wengi wanapenda kuitumia: Bwana Yesu, nakuja kwako, nimejitambua mimi mwenye dhambi, mimi siwezi kujiokoa mwenyewe. Amen.
Kwa hiyo uzifute dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Yote shuka yote, haleluya. Na atakapokuwa amemaliza mwambie kama sasa umefanya nini? Umeokoka. Haleluya. Na atakapokuwa ameokoka mhakikishie kuna mambo anatakiwa afanye nini? Ayafuate. Jambo la kwanza, asitende dhambi tena. Haleluya. Kwa kifungu gani? Yohana 8:11. Lakini jambo la pili mwambie aje wapi? Kanisani. Aje wapi? Kanisani. Akifika kanisani usikose kusanyika kama ilivyo desturi ya Wayahudi na nini na nini. Haleluya. Kwa atakapofanya hivyo atakuwa amefanya nini? Ameokoka. Lakini pia usiache kumwambia hukumu kwa wale ambao hawatamwamini Yesu. Haleluya. Mwachie kwamba wote ambao hawatamwamini Yesu watatupwa katika jehanamu ya moto wa milele, na ikiwa akifa saa hizi anaenda katika eneo la nini? La mangojeo. Haleluya. Kipande kilichobaki ni kipande cha maswali. Haleluya. Kuna sample ya maswali ambayo wengi wanapendaga kuyauliza unapokwenda kuhubiri. Mtu anakuuliza maswali, mfano unamwambia uokoke, nakwambia mimi niliokoka zamani, nikiokoka nitapata nini? Haleluya. Sasa sample ya maswali hiyo nitajaribu kuyasoma, lakini pia nitatuma majibu yake kwenye WhatsApp group. Haleluya. Tusimame tumshukuru Mungu.